Kama upo kwenye mahusiano na bado hamjafunga ndoa, usifanye makosa yafuatayo ya kiuchumi katika uchumba wenu. Jambo la kwanza, msifanye biashara ya pamoja, yaani mmechanganya mtaji wa huku na wa huku, mnafanya biashara pamoja. Mkija kuachana mtaharibu kila kitu, mtakombana na mtakuja kuishia mahali ambapo sio pazuri. Wengi tumeshuhudia wameishia kwenye kuumizana na kujikuta wengine wanapata hasara kutokana na nani alikuwa na nguvu kwenye hiyo biashara ndiye anachukua sehemu kubwa. Mambo yakibadilika, maisha yatabiriki, lolote inaweza ikatokea. Be careful, msifanye biashara ya pamoja kabla hamjaoana. Jambo la pili, usimsaidie mwenzio fedha nyingi ambayo una uhakika likitokea la kutokea itakuuma. Kumbuka kuna mifano miwili nakumbuka. Kuna dada mmoja aliulizwa kama amewahi kumpa fedha boyfriend wake, anasema kweli niliwahi kumpatia fedha. Shilingi ngapi? Anasema nilimpatiaga milioni 2. Milioni 2 alikuwa anaenda kulipa kodi. Yaani kijana alikuwa anaenda kulipa kodi, dada akamsaidia hiyo milioni 2. Hiyo milioni 2 anasema alimuuliza yule aliyekuwa anamfanyia interview, akamuuliza bado uko naye? Anasema huyu bado niko naye. Anasemaje? Siwezi kumwacha mimi, mtu niliyemsaidia milioni 2 siwezi kumwacha na hawezi kuniacha. Kimsingi hakuna mtu anayeweza kuzuia kuto kuachwa, huwezi kuzuia usiachwe, lakini sasa ukiachwa, maana kutabaki na maumivu makali. Ndio maana inashauri usimpatie fedha mpenzi wako au mtu ambaye hajakuoa fedha ambayo ni nyingi, ambayo siku ikitokea mkaachana itakuuma. Usifanye hilo kosa ili kulinda amani ya moyo wako. Saidia. Ndio maana Pastor Mgogo anasema kwamba saidia kidogo kidogo, 10,000 mwisho 20, 2,000, 3,000, kidogo kidogo, usaidie vitu vingi ambavyo ikitokea mkazinguana au mka break up inaweza ikabaki inakuuma moyoni. Kwa hiyo ni mistake ambayo hutaki kuifanya, ambayo ni mistake number 2. Mistake number 3, usifanye kosa kwenye mahusiano kuweza kujenga nyumba ya pamoja. Mmechangiana, huyu amechangia, huyu amechangia, mmejenga nyumba, mtakuja kugombana ikitokea timbwili likajitokeza kati yenu. Bado maisha yatabiriki, lolote linaweza likatokea. Msifanye hilo kosa. Kosa namba 4, kwenye mahusiano ya uchumba kabla ya ndoa, usifanye makosa ya kubeba majukumu ya familia ya kule kule ambako unatarajia kuoa au kuolewa kabla hamjafika kwenye ndoa kabisa, kwa sababu ikitokea la kutokea itakuumiza moyo. Hili ni jambo ambalo unatakiwa kuwa makini nalo na kulizingatia zaidi kwa ajili ya usalama wa nafsi, roho na mwili wako, lakini pia kwa ajili ya maono yako. Ukumbuke kuijenga kesho yako hata kama bado uko kwenye mahusiano. Kosa la tano na la mwisho, mkiwa kwenye mahusiano, kumbuka usije ukajitoa kupitiliza kiasi ambacho nafsi yako inasema hapa ninapitiliza. Usivuke mipaka. Penda kwa mipaka, saidia kwa mipaka, usivuke mipaka. Yaani moyo wako ukwambie ishia hapa. Hilo ni jambo la muhimu zaidi. Lakini pia unaweza ukaongezea kwamba msifanye miradi mikubwa mikubwa, miradi mikubwa mikubwa ya pamoja wakati bado hamjatengeneza familia, hamjaanza kuishi pamoja. That is very important, itakusaidia sana. Je, unadhani kosa gani ambalo watu wengi wanafanya kwenye mahusiano kabla ya ndoa na linawapelekea kuwa na majuto makali sana kwa siku za baadaye ikitokea la kutokea kwenye safari ya mahusiano? Tuandikie pia ushuhuda kama kuna ushuhuda wa hizi point ambazo pengine imewahi kutokea na ukajikuta inakuwa ni sehemu ya ushuhuda ambao sio positive kwenye maisha yako. Learn more to earn more and live a great life. Endelea kujifunza ili kupanua wigo wa kufahamu zaidi, na kadiri tunavyosema kwamba the more you learn, the more you earn. Thank you very much. See you next time.